Katika sifa za vitendo. Waqad farraqa ashabuna baina hadhaini an-naw'aini min sifatihi ta'ala biamrain, na maulama wetu wa madhhab ya Kibadhi wametofautisha kati ya aina mbili hizi za sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo mawili. Awwaluhuma, jambo la kwanza, anna as-sifati adh-dhatiyya hiya allati ittasafa Allahu ta'ala biha fil azali wa fima la yazal, ni kwamba ukitaka kuzijua sifa za dhati basi ni zile sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amesifika nazo fil azal, tokea hajaumba kitu chochote, akiwa yuko yeye peke yake, sifa hizi amesifika nazo. Wa fima la yazal, na ameendelea kusifika nazo baada ya kusha kuumba. Fa innahu ta'ala fil azal alimun qadirun hayyun sami'un basirun, kwani Allah subhanahu wa ta'ala tokea katika azali yake basi ni mwenye kujua, ni mwenye nguvu, ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona, yuko hai na mfano wa sifa hizo. Hizi ndiyo sifa za dhati. Wa amma sifatu alfi'liya, ama sifa za vitendo, fayusafu biha ta'ala fima la yazal. Sifa za vitendo ukitaka kuzijua ni zile sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anasifika nazo baada ya kusha kuumba. Kal khalqi, kama kuumba, wal ihya, na kuhuisha, wal imata, na kufisha. Liannahu subhanahu fil azali lam yakun khaliqan li ahad, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika azali yake alikuwa hajaumba kitu chochote. Fa fil azal lam yakun wujudan illa wujuduhu, katika azali yake Allah subhanahu wa ta'ala hakukuwa na uwepo wa kitu chochote isipokuwa uwepo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo sifa za vitendo ni sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amesifika nazo fima la yazal. Wa hadha bikhilafi ma dhahaba ilayhi ashabuna min ahli al-maghrib, na hii kauli hii ni kinyume na kauli waliokwenda nayo maulama wa madhhab ya Kibadhi katika nchi za Maghrib. Alqailuna, wao wamesema bi anna Allah subhanahu wa ta'ala muttasifun fil azali wa fima la yazal bisifati alfi'liya, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajaumba na baada ya kusha kuumba, hizi sifa za vitendo amesifika nazo. Fahuwa khaliqun bimaana annahu sayakhluq, Allah subhanahu wa ta'ala ni muumbaji kwa maana ya kwamba ataumba. Wa raziqun bimaana annahu sayarzuq, ni mwenye kutoa riziki kwa maana kwamba atatoa riziki. Muhyin bimaana annahu sayuhyi, ni mwenye kuhuisha kwa maana kwamba atahuisha. Mumitun bimaana annahu sayumit, ni mwenye kufisha kwa maana ya kwamba atafisha. Wa hadha alkhilaf la ya'du an yakuna khilafan lafdhiyan. Sheikh anasema na hii tofauti hii ni tofauti ya kimatamshi tu, li annahu ikhtilafun i'tibari, kwa sababu ni tofauti imekuja katika kumzingatia huyu ismu fa'il, mtendaji. Ismu fa'il qad yuradu bihi almadi, mtendaji. Ismu fa'il hii jina la mtendaji katika nahu, mambo ya nahu haya inaweza ikatumika kwa wakati uliopita. Waqad yuradu bihi alhadir, inaweza ikatumika wakati uliopo. Waqad yuradu bihi almustaqbal, inaweza ikatumika wakati ujao. Fanaqulu hajjun liman hajja fil madi, tutamwita alhaji mtu aliyekwenda hija kipindi kiliyopita. Wa hajjun liman yahujju fil hadir, tutamwita alhaji mtu anayehiji hivi sasa. Wa hajjun liman sayahujju fil mustaqbal, na vile vile tutamwita alhaji mtu ambaye baadaye atakwenda kuhiji. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu ya pili. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.